Kuna utofauti mkubwa sana kati ya yule ambaye anasoma elimu ya Tanzania na yule ambaye anasoma nje ya Tanzania. Hapa utakuja kugundua kuna utofauti kubwa. Kwa mfano, kuna uhaba wa walimu katika mashuleni. Utakuta uhaba wa walimu wa sayansi, ila ukienda shule binafsi walimu wapo. Kwa hiyo wanafunzi wanakuwa na uelewa mkubwa sana katika masomo ya sayansi, lakini katika masomo ya sayansi katika shule za serikali hauwezi kukuta kitu kama cha namna hiyo, kwa sababu uwepo wa uhaba wa walimu. Kuna utofauti mkubwa kati ya Mtanzania anayechukua elimu nje ya nchi yetu na elimu ambayo tunasomea hapa. Wenzetu wakitoka huko wakija hapa, tunaona kuna utofauti mkubwa, wanakuwa na uelewa zaidi wanafundishwa katika elimu ya kujitegemea zaidi kuliko sisi elimu ambayo tunasubiria kuajiriwa. Kwa mfano, unaweza kukuta vijana wamemaliza vyuo vikuu, wamemaliza sekondari, wamemaliza shule ya msingi, wanakosa elimu ya ustadi za kazi, kazi ndogo ndogo, kazi kubwa kubwa na kazi za taaluma. Elimu yetu inamwandaa mwanafunzi ambaye ana uwezo wa kukalili zaidi kuliko uelewa. Hata kama anaelewa, anaelewa kawaida sana kushinda ule uelewa ambao unahitajika katika soko kubwa. Ndugu wa Tanzania wenzangu, nikuombe ungana na Mheshimiwa Hussein Bashe juu ya hoja binafsi ya kuitaka serikali kuunda tume ya kitaalamu kupitia mifumo ya elimu upya.